Mheshimiwa Denis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Mikumi na Watanzania wote ambao ni waathirika wa vitendo na uharibifu wa wanyama wakali, swali lao namba 222 kujibiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Denis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba kutoa pole kwa Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Mikumi kwa kadhia hiyo ya kupambana na changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vinavyozunguka hifadhi za wanyamapori nchini vinakabiliwa na changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu kama vile tembo, simba, fisi, nyati, viboko na mamba. Pamoja na mengine, hali hii inasababishwa na kuvamiwa kwa maeneo ya kinga, yani buffer zone, na mapito ya wanyamapori. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kupambana na wanyamapori wakali na waharibifu, serikali imeunda kikosi maalum ambacho kimekuwa kikishirikiana na wadau mbalimbali kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo yanayozunguka hifadhi kwa kadri taarifa za matukio zinavyopatikana. Aidha, serikali imeandaa mpango mkakati wa kitaifa wa kushughulikia wanyamapori wakali na waharibifu unaotoa mwongozo wa namna nzuri ya kuwawezesha wananchi kutumia maeneo yao bila kuathiriwa na uwepo wa wanyamapori. Mikakati hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na kutoa mafunzo kwa wananchi wanaoishi maeneo ya pembezoni mwa hifadhi kuhusu mbinu bora za kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Mafunzo haya ni endelevu na yatafanyika katika maeneo yote yenye changamoto hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati mwingine ni kuimarisha vikosi vya doria za kudhibiti wanyamapori vikiwemo vitendea kazi ili viweze kufanya doria ipasavyo. Na mkakati mwingine ni kushirikiana na halmashauri za wilaya na vijiji ili kuwezesha uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe rai kwa wananchi wa Mikumi na maeneo mengine yanayozunguka hifadhi waendelee kutoa ushirikiano na kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa wanyamapori kwa kutekeleza mbinu mbalimbali za kukabiliana na wanyamapori hao ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Denis Lazaro Londo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, dhumuni la buffer zones ama eneo kinga sio kuzuia wanyama kuingia vijijini. Swali langu la msingi ni kwamba ni kwa jinsi gani serikali imejipanga kuangalia usalama wa wananchi, kwa sababu tembo hawa wanaingia katika vijiji, katikati ya vijiji kule Kilangali, Tindiga, Malolo hata Yombwe. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbukwe tarehe 15 Januari 2019 Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa wizara saba kukaa chini na kuangalia ni jinsi gani vijiji ambavyo vinapakana na hifadhi, kuangalia wanaenda kupitia upya mipaka na kuangalia usalama wa watu. Lakini mpaka sasa hatujasikia ni vijiji gani, lakini tumeona kuna wananchi ambao wananyanyasika katika vijiji moja. Lakini la pili, hakuna alama za kudumu ambazo zimewekwa kwenye eneo la buffer zone katika vijiji vinavyopakana na mpaka. Swali langu ni lini serikali inaenda kuweka alama, lakini pia inaenda kuanzisha game ranger post pamoja na kuanzisha vikundi vya kuzuia wanyama waharibifu katika vijiji vyetu? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Denis Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpe pongezi Mheshimiwa mbunge Denis Londo kwa kuendelea kutoa rai kwa serikali jinsi ambavyo wanyamapori hasa waharibifu na wakali wanavyoendelea kuathiri wananchi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimtoe wasiwasi kwamba kama utakavyoona jibu langu la awali nilivyojibu ni kwamba serikali sasa imejipanga kuandaa mkakati ambao utawawezesha hawa wananchi sasa kutambua ni namna gani ya kukabiliana na hawa wanyamapori. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshaanza mafunzo katika mikoa ya Simiyu, tumeshafanya katika wilaya ya Busega, wilaya ya Bariadi na maeneo mengine ambayo yanazunguka mkoa huo. Lakini pia kwa sasa hivi awamu inayofuata tutaenda katika mkoa wa Ruvuma, Morogoro na maeneo mengine ya hapa nchini. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba sasa hawa wanyamapori ambao wamekuwa changamoto kwa Tanzania na kwa nchi kwa ujumla wanadhibitiwa na kwa kushirikiana na wananchi ambao wanazunguka kwenye maeneo ya hifadhi.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, huu uharibifu unaoletwa na wanyamapori ni mkubwa sana kwa nchi nzima, na vifo vimeshakuwa vinatokea karibu kila siku tunaongea humu ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi serikali haioni inastahili kufanya zaidi ya inavyofanya sasa ili kuokoa maisha ya wananchi wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali inatambua changamoto hii na wananchi kweli wamekuwa wakiathirika vikiwemo vifo ambavyo vinatokea. Lakini kama ambavyo naendelea kusema ni kwamba changamoto ya wanyamapori wakali imekuwa ni changamoto kubwa, na sababu kuu imekuwa ni kwa tumevamia maeneo ambayo ni mapito ya wanyama wakali. Lakini pamoja na serikali kuona haya yote, tumejipanga kwa sasa hivi kuandaa hivi vikosi kazi vya maaskari na tutagawa orodha ya watumishi wote ambao wanazunguka maeneo ya hifadhi kuhakikisha kwamba inapotokea athari yoyote au kuonekana kwa mnyama mkali yoyote, basi taarifa itolewe kwa haraka ili tuweze kudhibiti hawa wanyama wakali. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhakikisha kwamba tutakapokuwa tumewafundisha hawa wananchi kujua namna ya kujikinga na hawa wanyama wakali, basi tutakuwa tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba maeneo yenye hifadhi yanahifadhiwa vizuri, lakini na wananchi wanaendelea kujikinga na hawa wanyama wakali. Kwa hiyo niwape pole sana wananchi wote ambao wamekuwa wakikutana na hii kadhia, na hata serikali sio kwamba inapenda kuona wananchi wake wanaendelea kupata shida ya namna hii, lakini tunajipanga ili kuhakikisha kwamba kadhia hii iweze kupungua ama kutoweka kabisa, kwa sababu hata sisi imekuwa ni changamoto kubwa, lakini tunajipanga kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani.